Ndugu zangu, naendelea tena kuwapongeza ndugu zetu wa ATAPAS na wafadhili na ndugu zetu wa Equity Bank. Hili ni jambo kubwa, na nimshukuru sana katibu mkuu kuona kana kwamba hii ni vita, na nataka nikuhakikishie katibu mkuu, hii kazi tunaiweza, wala haina kushinda. Na uzuri mama akashasema, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje, imeisha kwa maslahi ya taifa letu. Nataka niwape mfano mdogo tu. Leo ukifanya ziara kwenye mamlaka za maji, unaposomewa taarifa ya hali ya upatikanaji wa maji, unaambiwa kwamba Mheshimiwa Waziri au Mheshimiwa Naibu Waziri au Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na mafanikio, lakini tuna upotevu wa maji wa 40%. Unapoambiwa kuna upotevu wa maji wa 40%, kama mtu upo smart zaidi unaweza ukahoji. Asilimia ya maji 40 kiasi kikubwa sana cha maji. Nilishawahi kumhoji mkurugenzi wa maji baada ya kuniambia tuna asilimia hiyo 40 ya maji, nikamwambia naomba unipitishe kwenye mitaa nende nikaone asilimia 40 ya maji. Maana yake kama asilimia 40 ya maji inapotea, maana yake hayo ni mafuriko. Kama asilimia ya maji ambayo yanazalishwa yanapotea, maana yake tungekuwa na mabwawa makubwa ya kufugia samaki. Tumepita mitaani maji hatukuyaona. Nini maana yake? Moja, kuna wizi mkubwa sana wa maji. Na hapa niwe bayana kabisa, wizi huu wa maji wakati mwingine tunawaonea tu hawa watu wadogo wadogo, lakini wapo watu wakubwa ambao wanaiba maji. Mimi nishawahi kufanya ziara mkoa fulani, mkurugenzi wangu anajua kabisa eneo fulani wanaiba maji, lakini akawa anaogopa, akaniambia mimi bwana mheshimiwa, najua huyu hakusiki. Mimi nikamwambia naomba twende, na tukaenda kweli asubuhi mida kama ya saa 12 tukakuta maji kweli yanaibiwa, na tukakuta kabisa yamekuwa maji yanatumika kwenye kiwanda kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nikaingia kule ofisini nikamwambia hebu naomba mje kuona. Baada ya kuona yale maji na akaona yanaibiwa, mimi nikaagiza mkamate bwana. Eti akaniambia bwana usikamate hii, kamata hii nyeusi. Kwa hiyo nyeusi tunakukamata. Nikamwambia kamata wote, nyeusi na nyeupe. Lakini baada ya kutumia na kuwabana, wamelipa kiasi cha shilingi milioni 200. Kwa hiyo hili jambo lazima tulichukulie serious na lazima tupambane nalo kweli. Miaka ya nyuma sisi wala hatukuzaliwa, baba wa taifa katika vita vile vya kumtoa Nduli Idi Amin alisema maneno yafuatayo: sababu tunayo na nia tunayo na uwezo tunao. Naamini kabisa kazi hii tunaiweza, lakini lazima tukubali, ndugu yangu katibu mkuu, mimi waziri wa maji peke yangu nikisema nifanye sitoweza. Wewe katibu mkuu pamoja na unene wako bauza peke yako hautoiweza kazi hii. Lazima tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto hii ya upotevu wa maji.